CHADEMA! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara ndugu yangu John Heche, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama John Mnyika, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Mheshimiwa Salum Mwalimu Juma, waheshimiwa viongozi, assalamu alaikum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote tuliko hapa uzima na afya njema na tukaweza kukamilisha kile ambacho tulikusudia kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa chama chetu. Na wapongeza sana ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu. Aidha niwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kura zenu nyingi mlizonipa na imani kubwa mlionionyesha, na waahidi kwenda kuwatumikia na mtaona mabadiliko ya chama chetu kule Zanzibar muda sio mrefu. Ndugu zangu, uchaguzi umeisha leo na naamini kwamba makundi yetu pia yameisha leo. Tuvunjeni makundi yetu, tuvunjeni timu zetu za kampeni ili tuweze kufanya kazi ya kujitayarisha na uchaguzi mkuu wa kiserikali ambao utafanyika mwaka huu. Si vyema tena kuona kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, kwenye mitandao tukaendelea kuzodoana. Hilo sio jambo nema. Turudini kwenye nidhamu yetu ambayo siku zote inakuwa ni kujenga, kujiimarisha na wala sivyo katika yale mambo ambayo tulikuwa tukiyaona katika makundi mbalimbali kwa zaidi ya miezi miwili. Niwaombe, na ni ukweli sio shaka, Mheshimiwa Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa ya kukijenga chama hichi, naomba tumpongeze. Tumlinde asishambuliwe. Yeye bado ni kiongozi wetu, yeye bado ni mjumbe wa kamati kuu. Tutakaporuhusu miongoni mwa watu wa nje au sisi wenyewe tukaanza kufanya vijembe, kwa kweli tutakuwa hatumtendei haki. Tutakuwa hatumtendei haki. Sisi bado ni wanajeshi wake, sisi bado ni wanafamilia yake, na tusiruhusu maadui wa nje kumshambulia kwa sababu wamekiinua chama hichi na sisi wengi tulifanya kazi naye kwa moyo mkunjufu. Ndugu zangu, niwahakikishie tutakwenda Zanzibar, tutaunda secretariat bora ambayo itaweza kufanya kazi vizuri na kuweza kuleta mabadiliko ya chama chetu kule Zanzibar. Nimshukuru kwa dhati makamu mwenyekiti aliyepita ndugu yangu Saidi Issa Mohamed. Nitachukua yale mazuri yake niyaendeleze na yale ambayo yalikuwa hayafai basi nitayaacha. Nimshukuru kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, wakati anachukua madaraka mwaka 2014 kule Zanzibar, kwa kweli tulikuwa chini. Vikao vya kikatiba vilikuwa havifanyiki kwa mujibu wa utaratibu na kalenda ya katiba yetu, lakini kwa kweli yeye aliwezesha vikao vya ngazi ya kanda, mikoa na majimbo kufanyika na vikao vya kamati maalum. Nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, utamaduni uliouasisi wa kufanya vikao vya kamati maalum Unguja na Pemba nitauendeleza na nitaulinda kwa nguvu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiwe na mengi ya kusema leo kwa kuwa ninaamini baadaye tutakuwa na baraza.